Hili sio kanisa linalotengeneza watu wenye imani kali. Hili sio kanisa linalotengeneza watu wenye misimamo mikali. Hili ni kanisa linalochochea na kutengeneza watu wenye misimamo sahihi. Linatengeneza watu wenye mitazamo sahihi. Linatengeneza watu wenye maamuzi sahihi, wenye mipango sahihi, wenye maneno sahihi, wenye mwenendo sahihi, wenye matendo sahihi. Sisi ndio kinachotukusanya hapa, na hakiwezi kubadilishwa kwa sababu ya vitisho au mipango ya kikundi fulani cha manyang'ao ambao wao wanategemea zaidi wingi wao. Sisi hapa hatutashindana na yoyote na hatutarajii kumshinda yoyote kwa sababu ya wingi wetu. Sisi hapa tutashinda vita ya aina yoyote kwa sababu ya haki, kwa sababu ya haki tutakayokuwa nayo. Sisi tunachochea haki, na wala hatuna sera yoyote ya kumshawishi yoyote ili atunge mkono tuwe wengi. Tuna sera ya kushawishi mtu uwe na mtazamo sahihi wa kibinadamu waliotakiwa kuwa nao binadamu, uwe na ubinadamu uliotakiwa kuwa nao, ambao watoto wako wataufurahia, ambao mke wako ataufurahia, ambao mume wako ataufurahia, ambao majirani zako watafurahia, ambao ndugu zako watafurahia, ambao taifa lako litafurahia. Sisi tunachochea watu kuwa na hali ambazo zitaleta tija kwa kila atakayewaona, zitaleta tija kwa kila atakayewasikia, zitaleta tija kwa kila watakayemkaribia. Haleluya! Wapelekeni taarifa manyang'au, wapelekeni taarifa mashetani, waambieni hata tunapovaa nguo za aina moja, nia na makusudi, hatutaki matabaka kanisani, hatutaki nani aonekane bora kanisani, kwa sababu kwa asili ya wanadamu Mungu alituumba wote kwa mfano wake na kwa sura yake, alituumba kwa kusudi lake, na asingetamani awepo nani aliye bora, na ndio maana tukaplan kuvaa mavazi ya aina moja. Lakini hiki sio kikundi cha itikadi kinachoitwa itikadi kali au misimamo mikali. Hiki ni kikundi cha misimamo sahihi, cha misimamo sahihi, mitazamo sahihi, mwelekeo sahihi. Ukiona kuna mambo ya kishetani umetumwa na mashetani wazungu, unakuja kutuletea kusema kwamba mnaposajili kanisa mchungaji lazima asomee. Hatukugomei kwa sababu tuna misimamo mikali, kwa sababu tuna imani kali. Tunakugomea kwa sababu tuna msimamo sahihi, tuna mtazamo sahihi. Hii Biblia hii unayosema miungu yako wazungu ndo walileta, hii haijawahi kuagiza mchungaji akasomee, na hii iko juu ya katiba za babu zako mizimu wazungu, iko juu ya katiba ulizotunga wewe, iko juu ya sheria zote. Hii Biblia haijaagiza mchungaji akasomee. Hii Biblia inaagiza mchungaji awe mfano wa kuigwa kwa tabia, abadilike tabia, alafu aongoze watu wengine, awaonyeshe mfano wa kubadilika kwamba badilikeni hivi. Haleluya. Kwa sikia nyang'au, shetani, joka, mwana wa joka, unaitwa usalama wa taifa, mimi nakuita muuaji wa taifa. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia hii Biblia hii, msitajetaje majina ya watu, msitajetaje majina ya watu. Vuta bangi unavyovuta, changanyikiwa unavyochanganyikiwa, hayo majina unayotaja utasimama nayo mwenyewe. Jifanye najua kuchombeza, chombezaga lolote. Mimi niwaambia hapa, sikusanyi mobu, sikusanyi watu wa msimamo fulani wa pamoja.
Ninakusanya watu wenye msimamo sahihi. Ukitamka kitu chochote uwe unakuwa na uhakika nacho kwamba utasimama nacho, usiseme tulikitamka.